Popote ulipo, hujambo mtazamaji, ama jioni njema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu. Barua ya mapenzi imekuwa sababu ya mwanafunzi mmoja kutoka shule ya Joymax katika kaunti ya Uasin Gishu kuchapwa kwa waya wa chuma na mwalimu wake, jambo ambalo walimu wa shule wameonekana kujitenga na madai hayo, huku akidai mwanafunzi huyo mwenyewe mwenye umri wa miaka 12 alijijeruhi yeye mwenyewe. Mwanahabari Elvis Kosgei amefuatilia taarifa hiyo na kutuandalia ifuatayo.
Wima anaonyesha vidonda vilivyojenga hema katika sehemu mbalimbali za mwili wake.
Na kuna alama ingine hapo. Na kuna alama ingine hapo juu.
Utagundua kuwa majeraha yamechukua sehemu kubwa ya mwili huu. Usilolijua ni kwa mwanafunzi huyu mwenye umri wa miaka 12 ambaye yupo darasa la 7 katika shule ya msingi ya Joymax katika kaunti ya Uasin Gishu amedai alipigwa na mwalimu wake kwa kutumia waya uliompa vidonda hivi.
Akatoa simu yake, alikuwa amepiga mtoto picha, and then akanionyesha mtoto, akaniambia, "This is your son." Nikamuuliza, "What happened? Walipata accident ama ni nini? Walikuwa wameenda trip akapata accident?" Akaniambia, "Hapana, hizi ni viboko, amechapwa na mwalimu na waya."
Kitu ya kwanza kuona tu niliona hapa vile hiyo alama hapa, nikamuuliza na ni nini? Akaniambia nilichapwa na mwalimu. Mwalimu gani alikuchapa? Ndio akanionyesha, sababu alikuwa na ile uoga mwalimu asione, akanionyesha hivi, huyu mwenye tuko naye hapa.
Kaniambia niende kwa ofisi kupiga magoti. Alafu baada ya hapo akatumanisha kiboko waya. Wakakuja wakachukua hiyo waya, akaanza kunichapa kila mahali, akinikanyanga mateke, akinikanyanga kichwa.
Inadaiwa kuwa mwalimu alimwadhibu alipompata akiandika barua ya mapenzi kwa binti fulani sambamba na kupatikana akitazama picha za ngono kwa mujibu wa mwalimu mkuu.
The first incident imefanyika eh? Nimesema hii ya mtoto kupata majeraha. Maybe I don't get your question, please.
Mwalimu huyu anadaiwa kumpiga mwanafunzi huyu.
Yeah.
Alionekana kuingiwa na wasiwasi baada ya kuona waandishi wa The Standard na runinga KTN ikimbishia hodi mlangoni pake.
Neck got a problem because while he was standing, because he was lying down, when he was standing, his neck accidentally passed along this table, the table that we are with here.
Namwambianga sisi tumeokoka, you have to respect the old people. Wakikuambia kitu lazima utii. Sasa ikawa hata vile alifanywa hivyo na mwalimu amemwambia usiseme umepigwa, useme ni kuanguka.
Waliona hivyo wakaniitia daktari wa kisiri kuja kunitibu, kwa sababu walisema ati wakinipeleka hospitali ya serikali watapewa P3 na wataki.
Hata hivyo, wazazi hawa waliapa kumtomrejesha mwanao katika shule hii tena. Elvis Kosgei, KTN News.
Kwingineko mtazamaji, siku ya mwisho ya kongamano la kutathmini utendakazi wa serikali ya Jubilee ilizingirwa na masuala ya usalama na ufisadi. Serikali kupitia mawaziri Joseph Nkaissery na Rachel Omamo wakizungumza mengi kuhusu juhudi za kudumisha usalama na amani nchini na nje kupitia mataifa jirani. Waziri Omamo aliendelea kusema kuwa majeshi ya Kenya yataendelea kusalia nchini Somalia kwani wanamgambo wa Al-Shabaab ni tishio kuu kwa taifa, huku Waziri Nkaissery akikana kuwa wizara yake ndiyo fisadi zaidi kupitia maafisa wa kulinda usalama wa taifa. Badala yake anawalaumu wa Kenya kwa kusema kuwa wao ndio wafisadi. Mwanasheria mkuu Githu Muigai alikuwa mmoja wa wale pia walihudhuria kikao cha leo.
Rachel Omamo, waziri wa ulinzi, Jenerali Joseph Nkaissery, waziri wa masuala ya ndani, pamoja na mwanasheria mkuu Githu Muigai ndio walikuwa katika kikango cha kutathmini hatua na changamoto serikali ya Jubilee imekuwa ikikumbana nazo katika miaka mitatu ya uongozi. Omamo akisisitiza kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab ni tishio kubwa kwa taifa.
Al-Shabaab still presents a serious existential threat to Kenya, and therefore the Kenya Defence Forces will remain engaged in Somalia under AMISOM.
Ni matamshi yaliyopigwa chapa na waziri Nkaissery, lakini kilichozua mihemuko ni Nkaissery kukana kwamba wizara yake ndio fisadi, akisema kuwa ni 4% pekee ya walinda usalama.
And in fact, they show my photo, my picture in front of the page, indicating that I am actually leading a very corrupt A very corrupt system. This is not the case. It is a society which is corrupt because there is no time a policeman can come to your pocket and remove money from you. So it is actually you who is corrupting the police. So it is a society which is wrong.
Nkaissery alitumia vigezo kuwa jumla ya maafisa 143 wamekwisha pigwa kalamu chini ya uongozi wake, ambao panapokamilika siku ya leo itakuwa ni siku yake ya 455 akiwa waziri. Kisha ikawa zamu yake mwanasheria mkuu Githu Muigai.
Previous governments have made efforts to legislate, to investigate, and to prosecute, which received very serious resistance from political actors.
Licha ya sakata baada ya sakata, serikali ya Jubilee bado inajipiga kifua kuwa wao ndio wameonyesha ari ya kupigana na ufisadi ikilinganishwa na watangulizi wake.
We have begun and completed an extensive review of legislation and policy on corruption. And only last week we have created an additional statute that is called the Bribery Bill. It's been passed by the Cabinet Subcommittee and now awaits presentation to Parliament.
Kulingana na Githu Muigai, jumla ya mawaziri 6 wapo kizimbani kujaribu kujitakasa, makatibu 4 sawia na wakuu wa taasisi za serikali wapo mahakamani. Kesi 360 zinashughulikiwa na zingine 518 zipo katika tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC.
344 million worth of contraband, ethanol, sugar, rice have been destroyed by the KRA. 1.3 billion worth of tax demands have been issued by KRA. 158 million shillings has been frozen in various banks.
Panapokamilika kongamano hili, bila shaka Wakenya wanachosubiri ni ahadi zilizosalia kwa serikali ya Jubilee kutimiza kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Katibu katika Wizara ya Masuala ya Ndani Daktari Karanja Kibicho amezindua shughuli ya kuandikisha vitambulisho katika mtaa wa Dandora, eneo bunge la Embakasi ya Kaskazini, kaunti ya Nairobi. Shughuli hiyo inanuia kuhakikishia vijana wanapata vitambulisho vya kitaifa kabla ya awamu ya pili ya usajili wa wapiga kura kwanza. Hata hivyo, siasa hazikukosa, huku wagombea wa kiti cha ugavana Dennis Waweru na Margaret Wanjiru wakitumia ukumbi kujipigia debe, hatua iliyoibua hisia kali kutoka kwa vijana ambao walijitokeza kujiandikisha.
Zoezi la usajili wa vitambulisho kwa vijana wa mitaani na familia kutoka vitongoji duni lilizinduliwa rasmi hii leo likiongozwa na katibu katika Wizara ya Masuala ya Ndani, Daktari Karanja Kibicho.
Iko propaganda mingi, watu wanaendelea kuelezea wananchi, sijui kama wewe ulikuwa Mungiki, sijui kama ulikuwa umeiba mahali, sijui kama ulikuwa na mahali umeshikwa na kitu mbaya, kienda kuchukua ID, basi hiyo ni opportunity ya serikali kukushika. Nikaambia hao, tukikuja Dandora nitajileta ndio uone unakuja hapo unapewa ID na hakuna mtu anakushika.
Na kama ijulikanavyo, palipo na wanasiasa hapakosi siasa.
Order, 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 order.
Wagombea wa kiti cha ugavana Dennis Waweru na Margaret Wanjiru waliwasili katika eneo wakitumia ukumbi kujipigia debe, hatua iliyoibua hisia kali kutoka kwa vijana waliojitokeza kujiandikisha.
Wanaleta kampeni, hatuna kura.
Kwa muda hali ya mshike mshike ilizuka.
Kuna haja gani rais kutudanganya tukuje hapa Kenyatta Police Station? Polisi wako hapa wengi na mambo inaendelea hapa, hata sielewi ni siasa ama ni ID.
Hii siasa imeletwa hapa hivi, watoke nayo hapa hivi. Juu wenyewe hapa hivi tunadai vijana wafaidike, wapate ID, wafungue kila kitu, wakuwe na hizo maaccount.
Awali familia za mitaani hazingepata fursa ya kupata vitambulisho kufuatia utaratibu uliowataka kuwa na vyeti vya kuzaliwa ambavyo wengi wao hawana, jambo lililolazimu wizara kubadilisha mtindo na kuwaruhusu kujichukulia vitambulisho vya taifa.
Kwa wale ambao wanaandikishia watu vipande, usiende kusumbua watu kuwauliza atilete babu yako, sijui lete nyanya yako, sijui lete nani. Mtu pahali anaishi ndio kwake, mpatie kitambulisho ya kusema mtu ametoka hapo.
Zoezi la leo lilishuhudia vijana wengi waliojitokeza.
Sasa watu wamepewa makaratasi wanajichagulia. Unapata photocopy iko pande ingine, hii kadi ingine iko pande ingine. Sasa utapata wapi hiyo kitambulisho saa hii?
Tumeongeza hii muda hapa, tutakuwa na makarani mpaka Jumapili saa 6.
Kwa sasa wito unaelekezwa kwa yeyote ambaye hana kitambulisho kufanya hima ili kupata fursa ya kujisajili kuwa mpiga kura kwenye awamu ya pili ya usajili baada ya ahadi ya rais ya kuongezea fedha tume ya IEBC kuendeleza shughuli ya usajili. Jeff Kirui, KTN Leo.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo na pumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tumeweza kusanyia siku hii ya leo, na moja kwa moja tunaelekea katika kaunti ya Bomet ambako baada ya tume ya EACC kutoa ripoti hivi majuzi na kuorodhesha kaunti kadhaa kuwa fisadi zaidi, miongoni mwao ikiwemo kaunti ya Bomet kuwa ya tatu, baadhi ya wawakilishi wa wadi wameleta mjadala ama mijadala ya kumng'atua mamlakani gavana wao Isaac Ruto. Wawakilishi wa wadi kutoka kaunti hiyo ya Bomet wameanzisha mchakato mkali wa kumwondoa gavana huyo kutokana na tuhuma za ufisadi na usimamizi mbovu unaowakera baadhi ya wawakilishi hao. Madai haya yamezua tumbo joto kwa wenyeji na wafuasi wa Isaac Ruto wanaotazamiwa kwa umbali kuangalia iwapo mjadala huo umeingiliwa kisiasa, huku wawakilishi wanaomuunga mkono gavana Ruto wakidai kuwa kamwe hawatoushiriki.
They are sharp to go to work. So you realize Bomet is considered to be the
You realize that the percentage at which the county government responds to services to the public, the Bomet was number 3. If you look at the report that I've just read, Bomet also was the highest. They were slow to respond to the demands by the members of the public. And in terms of service delivery, Bomet again was seen to be number 3 to respond to the provision of services to the members of public. What was measured that saw Bomet to have around 0.6% was the issue that they respond to they are not absent. They don't delay in going to the members of the public. And this has been precipitated by how our governor has been moving around, using the public resources.
We were not caught by surprise that Bomet County was ranked number 3 in matters to do with corruption. And I can easily confirm that I think we were rigged out. We should have been number 1 because of what it is in public domain.
Naam, na kwingineko kutoka katika kaunti ya Mombasa, kesi kuhusu mwanaharakati wa haki za kibinadamu ambaye aliambia mahakama hapo jana kuwa alikuwa mpenzi wa seneta maalum wa chama cha TNA Emma Mbura iliendelea hii leo, huku mshtakiwa huyo akikana makosa ya kumtumia ujumbe wa sauti kupitia simu akimtusi na hata kumuudhi. Mshtakiwa huyo kwa jina la Kalinga Mgande akiwa mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi alikana makosa yote na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Mahakama ilifahamishwa na jumbe hizo ambazo hatuwezi kuzipeperusha hewani kutokana na uzito wa matusi na kejeli dhidi ya seneta huyo. Hata hivyo, mahakama pia ilifahamishwa na wito wa kusuluhisha kesi hiyo baina ya wawili hao na kutoa muda wa wao kufika mbele katika na hoja hiyo. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 28 baada ya kutajwa tarehe 7 mwezi wa Aprili. Seneta Mbura pia.
Matusi alionitukana, madai yake ya kuwa ana mapenzi na mimi ni ya uongo, hapo ndo nitafikiria nimsamehe kama kijana wangu wa Mombasa, nimsamehe kama kijana wangu wa Kenya, nimsamehe kama mwanadamu mwenzangu.
Na mtazamaji, tuendelee na kumalizia taarifa za KTN Leo kupitia KTN Leo Michezo, ambapo timu ya taifa ya Harambee Stars iliwasili salama salmini nchini Guinea Bissau tayari kwa mchuano wao wa kufuzu kwa kombe la barani mwaka ujao nchini Gabon. Harambee Stars walisafiri hapo jana asubuhi na kuwasili baadaye nyakati za jioni. Timu hii ina imani kwamba watakuwa na msururu wa matokeo bora hasa baada ya mwamko mpya katika usimamizi wa soka nchini, hasa baada ya uchaguzi wa shirikisho ambapo Nick Mwendwa alimrithi Sam Nyamweya. Mchuano huu utasakatwa hapo kesho na kocha Stanley Okumbi ana imani kwamba Kenya itaweka kando msururu wa matokeo duni na kuimarisha ama kuimarika zaidi hapo kesho.
Wamekuwa very sharp and of course hiyo ni tunataka, especially game ya away, tukiwa huko inamaanisha players wakiwa very sharp inamaanisha lazima tutapata positive result, na kulingana venye nimeona training ya kwanza wako very sharp, wako focused.
Kwingineko, timu ya wanabondia iliyoshiriki mashindano ya Afrika na kufuzu kwa michezo ya Olimpiki iliwasili nchini hapo jana usiku. Rayton Okwiri ndiye Mkenya pekee kufuzu kwa michezo ya Olimpiki baada ya kufuzu kwa fainali na hatimaye kutoa ushindi kwa kunyakua nishani ya dhahabu. Benson Gicharu, Nick Ambaka na Peter Mungai walikosa kufuzu kwa michezo ya Rio.
Unajua Olympic maandalizi mazuri ni kupata exposure enough. Una kama hii game tumeenda hii juzi tukiqualify, hakuna mtu ambaye alienda katika exposure yote. Mwisho kucheza game yangu mimi nilicheza mwisho last year mwezi wa 6. So hakuna exposure yote nimeenda hapo. Tumekuwa tu train local hali hapa. So ningeomba sana mimi niko form, niko na nguvu, niko na speed, ile kitu nataka workout tu kidogo, ni speed tu kidogo, manake mara mingi sana unapata hizi game nimekuwa nikicheza juzi, unapata round 1. Round 1 ikianza mimi niko a bit slow, lakini the round 2 kuendelea 3 huwa mimi huchafuka kabisa, ndio mwili inashika moto vizuri.